0768403271 na utakuwa unalunga nasi pale, nakumbuka kudunda pale katika mitandao za kijamii na unahakikisha kwamba umeweka subscribe pale YouTube, Facebook, piga follow, TikTok piga follow na ukidunda pale WhatsApp la 0768033271 itakuwa ni shwari good tena, furahia sana bwana. Leo ikiwa ni siku ya Thursday throwback. Yaani msikilizaji, kama dawa za ndani ya awamu ya kwanza msikilizaji, itakuwa pale na magazetini hapo ndani ndani tu tutakuwa tunaangalia the trending story, kisha itakuwa tunakula gumzo msikilizaji, alafu pale tutakuwa tunasahau random number msikilizaji.
Sabahi.
Random number ni pale msikilizaji, mtazamaji wangu, ni pale ambapo tunapiga simu random, yani tunaweza guess ka namba hapo pale msikilizaji, tunaanza kuangalia kwamba kuna Mkenya mmoja, wawili, watatu ambao wako namna gani eh?
Enda wapi?
Tutakuwa tunaangalia pale Wakenya mko hali gani?
Umekwisha potea, wapotea mtoto mzuri kwa kuwa chang'aa. Umekwisha potea,
Nahodha wa kipindi usisahau niite kaka Otieno Rojastos, kijana kutoka ng'ambo za the boy from abroad, but the suspect is my name.
kwa kuwa nilitoka kwako juzi nikitaka kukusabahi mami
Msikilizaji, ni ruhusu kabla tuweze kupoteza muda tuangazie pale gazeti la The Standard.
yuko enda wapi?
Mikononi nimebeba gazeti la The Standard.
Pema.
Kisha pale tutakuwa tunadunda pale gazeti la The Star. Tutakuwa tunazunguka hivi tuguze pale People's Daily. Taifa Leo pia iko pale.
Umekwisha potea,
Alafu pia tutakuwa tunaguza pale gazeti ya Daily Nation.
mtoto mzuri
Alafu pia tutakuwa tunatamatisha na gani Business Daily, na mambo itakuwa shwari tena sana.
umekwisha potea, wapotea
Ya mtoto mzuri
kwa kuwa chang'aa. Umekwisha potea, umekwisha potea, wapotea mtoto mzuri kwa kuwa chang'aa. Umekwisha potea,
Umekwisha potea.
Wapotea.
Msikilizaji, niruhusu pale niweze kuanza pale na gazeti gani? Gazeti la The Standard. Ni kipi ambacho kimeweza kujitokeza pale? Ni kipi kimekoleza wino pale ndani ya gazeti la The Standard? Ndani ya gazeti la The Standard, msikilizaji, kitu ambacho kimeweza kukoleza wino pale wanasema kwamba People versus Mbadi. Utakuwa unaipata pale katika ukurasa wa 4, 5, 6 na 7. Yaani inahusiana pale na nini? Bajeti ya leo ambayo pale itakuwa inasomwa siku ya leo, siku ya Thursday tarehe ya 11, msikilizaji, mtazamaji wa kwangu. Wanasema kwamba 4.8 trillion budget itakuwa inasomwa siku ya leo. Wakati huo huo wanasema namna gani? Wanasema opposition pia imekuja na bajeti ya kwake pale. Wanasema the opposition imekaa pale na kabudget ambayo inatusomea bilioni 4.32, wakati ambapo the government, yani pale Mbadi, pale kwa serikali ya William Ruto amekuja pale na bajeti nasoma shilingi milioni, not milioni lakini trilioni 4.8. Itakuwa inasomwa siku ya leo. Wanasema namna gani? Wanasema kwamba bajeti hiyo itakuwa inasomwa siku ya leo, huku pia tujajua kwamba wanetu kutoka pale opposition pia watakuwa nasoma bajeti yao siku ya leo ama watakuwa napanga namna gani pale. Unadhania kwamba baada ya kusoma hii bajeti, unajua nasema namna gani? Wanasema kwamba bajeti ya mwaka huu ama bajeti ya mwaka huu 2026 2027 ndio iko juu zaidi. It is the most niseme kwamba bajeti ambayo imekuwa pale na mihela pale ya kiasi cha juu sana. Utakuwa unasema namna gani pale? Kumbuka pale utakuwa unaweka comment ya kwako pale kupitia mitandao za kijamii pale Facebook, TikTok, ukidunda pale YouTube utakuwa unapata vizuri tena sana msikilizaji. Pale gazeti ya The Standard pia wanasema namna gani? Wanasema kwamba wanasema World Cup Bonanza, let the games Begin. Msikilizaji, ikiwa ni siku ya leo ambapo pale michuano pale za kombe la sijui ni kimataifa, the World Cup Games itakuwa inaanza siku ya leo rasmi. Msikilizaji, nitakuwa na kuarifu ni mchuano upi, yani ni games zipi pale zitakuwa zinapigwa siku ya leo, siku ya kesho, tukisonga mbele vizuri. Gazeti ya The Standard pale, hizo ndo vitu pale ambazo zimeweza kukoleza wino, hizo ndo vitu ambazo zimeweza kufanya na gani kukoleza wino. Tudunde pale katika gazeti la The Star. Gazeti la The Star wanasema namna gani katika gazeti la The Star? Wanasema kwamba Gachagua borrows Uhuru ICC playbook. Utakuwa inaipata katika kurasa wa 4 na kurasa wa 5. Wanasema Gachagua borrows Uhuru ICC playbook. Yani wanasema namna gani? Mpango wa Gachagua pale kuhakikisha kwamba amemng'atua nani? Amemng'atua pale Rais William Ruto kutoka katika nyadhifa ama mamlaka pale ya urais wa nchini Kenya pale atakuwa anapiga pale connection ama pale kukua pamoja na nani aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya ambaye alistaafu, mwite Uhuru Kenyatta. Acha tukisonga mbele pale gazeti bado ni la The Star. Wanasema World Cup begin. Yani pale pale tu bado wameipa pale kipaumbele ile story ya mahadithi hiyo ya nini ya World Cup pale kuja kuanza rasmi. Nitakuwa na kuarifu msikilizaji ni kipi ambacho kitakuwa kinajikoleza pale ama kitakuwa kinajitokeza pale kutoka pale viwanjani, tuweze kujua pale ni World Cup ni timu zipi, ni game zipi ambazo zitakuwa zinachapwa na zitakuwa zinapigwa maeneo gani ama itakuwa inapigwa wapi. Tudunde pale katika gazeti la The People's Daily. Gazeti la The People's Daily wanasema namna gani? Wanasema Mbadi walks tightrope page 45. Wanasema Mbadi walks a tightrope, yani Mbadi pale anatembelea pale, yani bwana wamemkazia kamba bwana. Wanasema kwamba oh, ushuru oh, nini lakini pale jamaa siku ya leo atakuwa anajitokeza pale kusoma pale bajeti na kuhakikisha kwamba mambo inasonga vizuri tena sana. Ndani ya gazeti ya People's Daily pale utapata pale picha yake Mbadi, John Mbadi, waziri wa fedha ambaye pale amebeba pale that briefcase, kale kabegi bwana ambaye inabeba pale that finance bill. Jamaa atakuwa anaisoma siku ya leo msikilizaji. Tudunde pale katika gazeti lipi? Gazeti ya Taifa Leo. Ni kipi ambacho kimekoleza wino? Ni kipi ambacho kimekoleza wino? Ni kipi ambacho imepewa kipaumbele zaidi katika gazeti ya Taifa Leo? Anasema kwamba acha katambe sasa. Acha katambe sasa. Wanamaanisha nini msikilizaji? Wanasema kwamba mchuano ama games pale za World Cup pale, wacha katambe sasa, wacha kaende kaende jinsi ambavyo inapaswa msikilizaji. Wanasema namna gani? Wanasema kilichofanya Bitok, katibu Bitok kuhamishwa, ukurasa wa pili msikilizaji. Wanasema namna gani? Huyu alikuwa waziri wa pale ama katibu upande, alikuwa katibu wa masuala pale katika utendakazi wa masomo pale, lakini alihamishwa kupelekwa pale katika nyadhifa pale katibu kukua pale upande wa tourism, yani pale tunasema namna gani tourism pale. Ndani wanasema kwamba kilichomfanya katibu Bitok kuhamishwa, inasemekana kwamba katibu Bitok alikuwa na rai walimu kwamba kile kitu ambacho sasa hivi kinaendelea nchini kwamba wanafunzi wanachoma shule, kwamba kuna maandamano na vurugu pale katika mashule tofauti tofauti. Inasemekana kwamba Bitok alikuwa amerai walimu kwamba wanafunzi kama wamekataa mtihani, iwapo wanataka kwenda nyumbani, wape ruhusa waende home, wasibaki hapo kufanya mtihani. Hicho ndio kitu ambacho kimeweza kukasirisha watu tofauti tofauti, pamoja na wananchi wametoa pale hisia zao wakisema kwamba iwapo sasa hivi utakataa kwamba mwanafunzi anasoma na asipewe mtihani, unadhani ukiambia mwanafunzi when you'll be ready you'll tell me, na nitakuwa nakupa exams. Mwanafunzi ni nani? Hata ikubali kwamba ako ready, hata ikuwa ready. Mwanafunzi hata ikuwa ready. Sasa inamaanisha namna gani? Inamaanisha kwamba mwanafunzi atakuwa anasoma kisha anataka kwenda nyumbani bila kufanya mtihani. Sasa ndo wanauliza namna gani? Wanauliza kwamba itakuweje wakati ambapo wanafunzi wanasoma na wafanye mtihani? Wakati ambapo wanafunzi anasoma na afanye mtihani, atajuaje kwamba wakati ambapo anasoma kile kitu ambacho anakisoma Anaishika vizuri, yani mambo yanakwenda sambamba. Sasa Bitok alitolewa pale katika upande wa masomo pale, katibu jamaa kapelekwa pale upande wa tourism, wakati watu watua pale jamaa enda tulie tulie upande huo. Wanasema namna gani? Gazeti bado ni Taifa Leo, wanasema bajeti ngumu ya Ruto yasomwa leo. Waziri Mbadi kusoma bajeti leo ya shilingi trilioni 4.8 yenye pengo la shilingi trilioni 1.1. Anasema kwamba ingawaje Wakenya wanaonelea kwamba hii bajeti kwamba iko juu sana. Inasemekana kwamba iwapo hata kama mnaona kwamba hii vitu iko juu, but you must be aware that bado iko chini. It is less with the 1.1 trillion. Bado tuko chini. Maana pale wanasema kwamba upande wa petroli wanataka pale kuhifadhi ili hiyo bei iweze kurudi chini, kwamba wanasema kwamba mwaka ujao pia kuna uchaguzi ambao wanasema kwamba lazima wahifadhi jinsi inavyofaa ili katika uchaguzi wa mwaka ujao mambo ikwende shwari, mambo ikwende sambamba, mambo ikwende vizuri. Wanasema namna gani ndani ya gazeti la Taifa Leo, msikilizaji? Wacha nichukue mapumziko mafupi na nikirudi, msikilizaji, nitakuwa natamatisha pale gazeti la The Daily Nation. Msikilizaji, nitakuwa natamatisha na gazeti lipi? Gazeti la The Daily Nation. Bila shaka msikilizaji, nahodha wa kipindi ni Takako Tino Justus, the boy from abroad, yeye ni kijana kutoka ng'ambo za the suspect is my name. Labda nikukumbushe tu msikilizaji kwamba unaweza pata hizi gazeti pale ukidunda katika Rogy TV pages, ukiingia pale Facebook @RogyTV utakuwa tayari unapata gazeti hizi gazeti na utakuwa unazichambua mwenyewe pale, utakuwa unaangalia pale kile kitu ambacho tujaguzia zaidi ama sana, utakuwa unadunda ndani kwa upana na marefu msikilizaji. Bila shaka acha nipate kopo la maji, nikirudi tutakuwa tunasonga mbele ifaavyo.
Harambee, tuicheze ngoma. Harambee, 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 tuicheze rumba.
This is VDJ Peter 254.
This is VDJ Peter 254.
Harambee, tuicheze ngoma. Mama Lady, oh, siwezi kusema na mwenyewe yuko. Oh, Mama Lady, oh, siwezi kusema na mwenyewe yuko. Kifungu cha kwanza nacho chasema, baba wacha matata yako, kifo cha Baba Eli kinanyonya mengi machungu. Oh, Mama Lady, oh, siwezi kusema mwenyewe.
From the motherland, Kenya, to the street. This is
Oh.
DJ Peter in the mix.
Yaani msikilizaji pale ndani ya jumba ndani la jumba kijana kutoka ng'ambo tayari anaendelea pale na show pale, sema kumekucha kumepambazuka, yani tusharudi tena kwa mara nyingine, kumaanisha namna gani? Mambo shwari, mambo gudi gudi, tunasonga mbele jinsi ifaavyo. Kumbuka pale unatazama pale Rogy TV, Rogy Radio, yani pale nasema kwamba kumekucha, kumepambazuka, amka na Rogy Radio. Kumekucha kumepambazuka, amka na Rogy Radio, amka na Rogy Radio. Kama ushadunda pale, dunda pale katika mitandao za kijamii, hakikisha kwamba unapiga follow, unapiga subscribe, unapiga share pale, mambo itakuwa good good, msikilizaji. Pale tudunde katika gazeti lipi? Gazeti la The Daily Nation wanasema namna gani? Wanasema World Cup like no other. Wanasema World Cup like no other. Wanasema na World Cup like no other. Yani wanamaanisha kwamba this time ni kama itakuwa moto, ni kama itakuwa kali zaidi. Ni kama this time World Cup itakuwa kali tena sana. Alafu pale gazeti ya The Daily Nation wanasema namna gani? Kurasa wa 4, 5 na 6 pale wanasema Ruto's election budget. Wanazungumzia tu bado pale hilo bajeti ambayo itakuwa inasomwa siku ya leo na nani pale mwite waziri wa fedha Mbadi. Waziri wa fedha nani? Mbadi. Msikilizaji, hapo ndio inatufikisha mwisho wa kufanya nini? Kuleta pale uchambuzi wa magazetini. Ndani ya juma nahodha wa kipindi ni Takako Tino Rojastro Sakejana kutoka ng'ambo za, yani the boy of Roma Burodis, yani pale sema suspect is my name. Msikilizaji, tukirudi pale tutakuwa tunaangazia pale, tunaangalia the trending story na pale tukiangazia ama tukiguzaguza zile vitu ambazo pale zimetendeka huku kule nchini Kenya kote, tukiangazia bwana pale Throwback Thursday. Ni kipi kile ambacho unakumbuka nayo Throwback Thursday? Unakumbuka nini bwana kile zile enzi bwana? Unaweza sema kwamba mimi nakumbuka bwana zile enzi. Wache kwanza tunarudi, tukirudi tunaichukulia from that point.
Soki tolingana, nalingi bayeba basusu basala zuwa. Sele motema na ngai wa bolingo, ebongi odeside amour motindo wana. Sele batela mibeko nga nakopesa yo, soki obebisi lelo bango baseka. Nga Madilu balinganga mingi na quartier, tina nini basalelanga na yo likita ozoba. Nalingi nayeba soki tolingana, nalingi bayeba basusu basala zuwa. Sele motema na ngai wa bolingo, ebongi odeside amour motindo wana. Sele batela mibeko nga nakopesa yo, soki obebisi lelo bango baseka. Nga Madilu balinganga mingi na quartier, tina nini basalelanga na yo likita bozoba. Oh, bozoba. Oh, bozoba. Mongali yena, mongali yena, mongali yena. Mongali yena, mongali yena, mongali. Mina kofanda mabaya.
Moto na moto bakutani, bazali se kobenda bolingo na makanisi.
Yeah, yeah, yeah.
Unatazama ukiwa wapi? Unasikiliza ukiwa maeneo gani? 0768032771. Unatazama ukiwa maeneo gani?
Nalingi nayeba soki tolingana, nalingi bayeba basusu basala zuwa. Zele motema na ngai wa bolingo, ebongi odeside amour motindo wana. Sele batela mibeko nga nakopesa yo, soki obebisi lelo bango baseka. Mingi na quartier,
Tunakumbuka zile enzi bwana.
Basalelanga na yo likita.
By the way, the trending story. Sasa hivi the trending story, msikilizaji.
Willy Mpoku.
Sasa hivi the trending story pale ni kuhusiana na the budget ambayo itakuwa inasomwa siku ya leo. Sijui pale the budget pale unategemea ama unatarajia nini, na pale baada ya kusomwa pale ni kipi ambacho kitakuwa kimekuguza zaidi? Unajua pale kabla hata isomwe lazima ukuwe kama Mkenya ambaye ako patriotic, atakuwa tayari utakuwa umeshapitia pitia pale baada hata kama anaenda kuisoma tayari uko sure bwana, hii na hii na hii bwana, haiko shwari na mimi. Wanasema kwamba wameenda wanataka kukata matumizi pale ili waweze kuhifadhi elimu pamoja na afya. Sijui unasema namna gani?
DJ Peter in the mix.
Nakumbuka kwamba wanataka kuhifadhi elimu na afya, wakati ambapo opposition wanasema sitori na SHA sisi hatutaki kusikia bwana, toeni hii vitu hapa opposition.
DJ Peter
Bwana, hawa jamaa pia wameamua Ruto must go.
Balingi bakunda ngai, nazali nanu ko
Wamesema kwamba bwana wanaenda kutengeneza pale the United Opposition. Watu walikuwa nadhani bwana Raila Amolo Odinga akifa opposition itakufa pia.
Akabi ngai nazali nanu na to elenge oyo.
Mbona ifanyiki? Nataka pale zungumza na mimi. Do you think baada ya Raila Amolo Odinga opposition will still be strong venye ilikuwa
Atekeli biso elamba ndenge moko,
ama namna gani pale?
komelesa ye kwaluka na ye se mbongo ye, ngai na mbanda tokokani ye. Yeye. Nzambe asalanga moke lokola tonga masini banda
Utakuwa unalonga nami kupitia pale WhatsApp 0768403271.
ye ele
Utakuwa unalonga na mimi kupitia pale Facebook @RogyTV.
mobimba bala nazali seko
Utakuwa unalonga na mimi pale kupitia YouTube ama pale TikTok.
zoe
Piga search Rogy TV.
Peter 254.
kati mo kado na baleki bazalaki kobenga ngai yaya na nzela ya zando e na sangwe o
Siku ya jana pale katika kaunti ya Siaya kuna kitu pale iliweza kujitokeza.
ngai na mesana koseki banda banga yeye
Kuna baadhi ya wanafunzi, niseme kwamba wanafunzi kutoka shule ya Township, Siaya Township.
maneke mobali likolo ya vengeance
Inasemekana kwamba wanafunzi kutoka pale Siaya Township waliweza kuandamana.
minalewa e
Wanasema kwamba siku ya Jumapili shule iliweza kuchomwa, lakini walichoma tu afisi ya naibu wa mwalimu.
Monsieur le maire Unité Ngwelondele ya mama Ninel yo
Kwa hivyo sasa wanasema kile kitu ambacho kingefanya pale maandamano ikue, ilikuwa wanafunzi walikuwa wanakataa, wanataka kukataa kupinga pale kushikwa kwa wenzao ambao walikuwa inasemekana kwamba waliweza kuhusika na kitendo hicho.
imai ye tata liboso akata motema na mbeto
Inasemekana pale principal ama mkuu wa shule pale aliitisha pale gwaride la hadhara, yani pale emergency, na papo hapo akaita maafisa wa polisi, wanataka kukagua wale wanafunzi ambao walikuwa wanafanya namna gani, walikuwa wamepanga maandamano.
lela eleki na la yo maboko eleki mingi na epanza zuwa kalibala ya provisoire mwasi ya
Inasemekana kile kitu ambacho kilitokea, maandamano ilikuwa pale kukabiliana kati ya wanafunzi na maafisa wa polisi,
mobeu mwasi ya bonga
ambapo inasemekana kwamba wana baadhi ya wanafunzi waliumia, wengine walipelekwa hospitalini. Huku bado sisi tunaangazia angalia bwana, hizi maneno zitaweza kumalizwa namna gani? Maana wakati wetu bwana, it is a throwback Thursday.
bakole
Wakati wetu hata kufanyia mwalimu kufanya tu hiyo ungeenda nyumbani jamani, kufanya tu Wakati huu naye mwanafunzi unafanya kile kitu ambacho unataka, unakataa mtihani and you are still good to go. Unakataa kusoma, you are still good to go.
bakala ngai yo kala nakoyebaka
Unakataa kufanya homework, you are still good to go. Relationship kwa shule jamani, you are still good to go. Hapana bwana, it is a throwback Thursday.
likambo lelo mbula zomi mobali akangela ngai kanda na motema kolia toko sengi na motema boya kolimbisa ngai aya koboya ngai se ntango nalingi ye mingi o anga
Wakati wetu jamani, wakati wetu, our time. Lakini ya wanafunzi jamani, umejaribu ku think of their future. By the way, let's talk of something. Let's just talk of something very serious. Let's just talk of something very serious.
Wanafunzi sasa hivi wengine wanaandamana, wengine wanaharibu vitu shuleni, wengine wanafanya bla bla bla, ati kwamba wanataka matakwa yao yaweze kutekelezwa. Matakwa ni kama gani? Mara o mlisho si poa ama si sawa, mara o utendakazi sijui haiko sawa. Mara, wakati wetu ni wazazi tu walikubaliwa kufanya maandamano, na ilikuwa ni lazima pia mfuate sheria, mfuate ratiba. Ukitaka kufanya maandamano, fanya kitu, follow the due process. Lakini wakati huu mtu anaamka asubuhi, anaamua anaenda kuandamana. Mtu anaamka asubuhi, anaamua kubeba pale matawi barabarani. Anaamka asubuhi, anasema kwamba oh, nimechoka na githeri shuleni. How will be the future of these our kids and children? Sasa hivi tunafaa tukuwe tumeketi chini na kuthink of something like that because kama Gen Z ndio wanafanya vitu kama hivi, what do you think of Gen Alpha? Kwa sababu generation ya Gen Alpha wanaangalia vitu ambavyo Gen Z wanafanya, ndivyo vitu ambavyo watakuwa wanavifanya pia. In fact they will be worse. Sio kwamba people are digital, lakini pia tunafaa kuangazia kwamba hakuna kitu kizuri kwa kuandamana na kupoteza maisha kwa vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza kuvisuluhisha wenyewe kwa wenyewe. Maana ukiangazia kwamba niseme kwamba pale katika chuo ama pale katika shule ya upili ya township ya pale shule ambapo siku ya jana pale waliweza kuandamana, mara home unachoma shule, unachoma shule ambayo hata kwenu haipo, kwenu haipo na nyumba kama hiyo bwana. Then you're organizing to purchase a fuel. Imagine na bei ya fuel venye imepanda sasa hivi. How is the future of our kids? How is the future of these students? Kwanza sasa hivi mnataka kurudi nyumbani, ndio mmepanga kurudi nyumbani. Mkishafika pale nyumbani, mko sawa kabisa, mumefika nyumbani. Kumbuka kwamba pale mzazi pia una majukumu ya kuhakikisha kwamba huyu mtoto ako hapa nyumbani, unamlinda vizuri. Na kumbuka wakati ambapo an idle mind is the devil's workshop, wakati ambapo yuko pale nyumbani na alishachoma shule pale, hakuna kitu cha maana jamaa anafanya nyumbani. Ataingia kwa madawa za kulevya, marafiki wa ovyo ambao watakuwa nafanya hakuna, kwa sababu huyu atakuwa anaambia mwenzake new style za kuchoma, huyu anaambia mwenzake venye walifanya, wanamea pembe wote. Watoto wasichana pale mko nyumbani, mshatoka pale shule, tumechoma, tumeandamana, tumechoma gari ya principal, tumechoma ofisi. Kumbuka kwamba ukifika pale home, kuna vijana pale watakutia mimba. Piga we mimba moja shua, utarudi shule? Utarudi shule? Nauliza, will you get back to school? How is your future guys? Kwa sababu sasa hivi wale watu ambao walishasoma ni madaktari, wale watu ambao walishasoma wakatengeneza future yao ni walimu, wale watu ambao walishasoma wakatengeneza future yao, wengine wanahabari kule, wengine wako pale nyanjani engineers, wengine wako kule pilot, lakini wewe unachoma shule form 2, form 3, form 4 pale. How will be your future? Unafaa usome, umalize shule, piga hesabu ya mbele. To our kids, yule waziri wa elimu Julius Migos Ogamba alishasema kwamba hakuna kurudi nyumbani pale katika mapumziko mafupi ama half term mapema. Jinsi ambavyo iliratibiwa ndivyo itakavyokuwa kuanzia.